Hukujiandikisha. Mimi sikujiandikisha kupiga kura, na naulizwa hapa, huoni kwamba kuto kujiandikisha wewe kumetoa mwanya wa huu uchafu wote huu? Nilijiandikisha mwaka 2019. Kujiandikisha kwangu kulizuia uchafu?
Hapana. Hapana.
Kulizuia uchafu?
Hapana.
Na 2020 kwenye uchafuzi mkuu nilikuwa nimejiandikisha vile vile. Kulizuia uchafu? Mwenyekiti wangu, mwenyekiti Mbowe amejiandikisha kwake. Amezuia uchafu hai. Katibu mkuu amejiandikisha kwake Kibamba. Amezuia uchafu, wamepigwa wote.
Wamepigwa wote kwa wote. Pigwa wote.
Wamepigwa wote.
Wote.
Kwa hiyo ningejiandikisha mie, nilitaka kujiandikisha. Ukweli wa Mungu ndio huo. Nilikuja kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Si tuliandikishana hapo. Nilikuja kujiandikisha, kubadilisha kituo changu kutoka Ntewa Bondeni nilikojiandikishia 2020 kwenda nyumbani kwetu Mahambe. Kwa nilienda kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura. Nilitaka nijiandikishe kwenye uchaguzi huu na ningejiandikishia Mahambe kwetu. Sikuweza kufanya hivyo kwa sababu mnafahamu yale ya Tigo na watu wasiojulikana. Ilibidi niende Ulaya kwenda kushauriana na wanasheria juu ya hatua za kuchukua, na muda ukawa mwingi. Zoezi la kujiandikisha lilikuwa la siku ngapi? 10 tu. Siku 10 tu. Kwa siku 10 zile zikanikuta Ulaya, sikuweza kujiandikisha. Hiyo kuto kujiandikisha haijasababisha hii changamoto. Haijasababisha huu uchafu. Ungetokea hata ningejiandikisha. Na ungetokea kwa sababu wale wasiotaka uchaguzi ndio wanaoamua uchaguzi ufanyike au uchafuliwe. Hawaniulizi mimi wanapofanya maamuzi yao. Wangetokea tu kaka.